Sasa John Bocco amerejea, anafunga goli tatu katika mchezo wake wa kwanza tokea ametoka kwenye majeruhi. Ina maana gani?
Maana ni kwamba watu wasisahau kwamba Tanzania hii yupo forward, I mean yupo striker ambaye ndio striker mwenye mabao mengi zaidi. Yaani ukijumlisha na wafungaji wote ndio mshambuliaji pekee wa Kitanzania mzawa mwenye magoli zaidi ya 100. Kwa hiyo anawakumbusha watu kwamba yeye ni John Raphael Bocco, super captain, bado ni mtu ambaye yuko ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ni kumbu kumbu tu, anajulisha watu ni kwa namna gani watu wanatakiwa kufunga. Kwa hiyo sisi tumefunga hat-trick na John Bocco kapiga hat-trick, lakini hujaona mtu akipiga piga makelele kwa sababu ni vitu ambavyo tumevizoea. Yaani sio shida zetu, ni vitu vidogo kwetu. Yeah.
Mmecheza na Ruvu lakini watu wanasema Ruvu hawakuonyesha ule ushindani ambao walionyesha labda na Azam, watu wakahisi kama ni sehemu ya kunyamazisha zile kelele ambazo mlikuwa mkizipiga.
Sisi hatujapiga kelele, sisi hatupigagi makelele mashabiki wa Simba. Sisi tuna maoni. Sisi ukiona tunaongea tunatoa maoni. Na tunapotoa maoni, viongozi wetu ni viongozi ambao wana busara na hekima sana. Tunapotoa maoni yetu wanatujibu kwa hekima na busara. Wao wanatujibu sisi kwa vitendo. Wao hawatuiti sisi wala miogo, hawahisi sisi tunapiga makelele. Wao wanahisi hao mashabiki wanavyozungumza wanamaanisha. Na ndio maana tumezungumza na tumejibiwa kwa vitendo. Tumehitaji kocha fitness, tumejibiwa kwa vitendo. Tumehitaji kocha wa magolikipa, tumejibiwa kwa vitendo. Tunasubiri dirisha dogo, naamini kabisa pia tutajibiwa kwa vitendo. Yale maoni ambayo tumeyazungumza kwamba tunahitaji striker, tunahitaji playmaker mwingine, tunahitaji labda mbadala wa Shabalala, basi naamini kabisa dirisha dogo hili viongozi wetu wanakwenda kutujibu kwa vitendo. Wana busara na hekima, na ndio maana hawajaita press, hawajaenda kuzungumza na waandishi wakaulizwa swali kama hilo wakasema umemsikia tu shabiki mla miogo au sijui mfanya nini huko amepiga makelele. Nono, yale ni maoni yetu sisi. Umenielewa? Hiyo ndio tofauti ya viongozi wetu sisi na viongozi wao wao. Sisi viongozi wetu wanatujibu kwa vitendo na wanatujibu kwa hekima na busara. Yeah.
Wao wanajibiwa kwa presi na vitu vingine. Mmejifunza kitu gani kuona viongozi wenu wamewajibu kwa vitendo na si tena kuita presi na kuanza kujibishana kwa maneno?
Hapana, sidhani kama afu viongozi wa Simba huaga hawahitaji press. Ukiona press ya viongozi wa Simba ameita, unajua hiyo ni press ya kusaini mikataba, kuna jambo la muhimu na nini, mambo hivyo. Vitu kama hivi viongozi wanaelewa wanataka kujibu kwa namna gani. Umenielewa? Kwa hiyo tulichojifunza ni kwamba kuna wakati lazima tuzungumze. Yeah, kuna wakati lazima tuzungumze, na sio tuzungumze tu, lazima tuzungumze ujue nini ambacho nakwenda kuzungumza kina manufaa gani. Umenielewa? Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Sasa kelele zilikuwa kwenye issue ama maoni yalikuwa kwenye issue ya usajili. Mnahitaji nafasi gani ziboreshwe ama namna gani ziweze kuboreshwa?
Sisi tulishaweka wazi na naamini hata hilo swala lilikuwepo toka mwaka jana. Moja kati ya sehemu ambayo ina mapungufu ama inahitaji nguvu kuongezwa ni sehemu ya mshambuliaji, lakini pia playmaker, lakini pia of course tunaye Mwamba Lusaka, lakini Mwamba Lusaka ni mwanadamu. Kuna leo labda anaweza kupata matuomboi, lakini binadamu ni binadamu tu, anaweza kupata maradhi, lakini pia labda anaweza akapewa adhabu kama hivyo. Hiyo pia tunahitaji, lakini pia tunamhitaji namba 2 mwingine. Shabalala anacheza mechi nyingi sana. Kuna wakati aliumia, kaona akaekwa Erasto Nyoni, mwisho wa siku tukaishia tu kumpa lawama Nyoni wakati sio namba yake, hakuwahi kucheza kwenye hiyo namba. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sehemu ni hizo, tunahitaji striker, lakini pia badala Chama ongezewe mwenzie. Kuna upande pia wa Shabalala na Kapombe pia wale watu pia wanahitaji pia mapumziko. Kwa hiyo ipo hivyo. Yeah.
Maoni alikuwa kuna watu wanasema kuna wachezaji wako Simba lakini hawastahili hata kukaa kwenye benchi. Na wewe unaliona hilo?
Nilishalizungumza na maoni, yani ujumbe muhimu huwa unatolewa mara moja tu. Tushazungumza na naamini kabisa hayo yanafanywa kazi. Kwa hiyo ujumbe muhimu unatolewa mara moja tu, haurudiwi.
Kelele zimekuwa nyingi sana. Watu wanasema kule kuna Mwamba, huku kuna Faisal. Tuna deserve kumfananisha Faisal na Chama kama ilivyokuwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii?
Nadhani huko ni kumkosea Mwamba Lusaka heshima. Bado nchi hii haijawahi kutokea kiungo wa kati Namba 10 bora kabisa kama Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo hawa ambao wanajaribu kufananisha mbingu na ardhi, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi nahisi ni kumkosea tu heshima Mwamba wa Lusaka, na ana dunia yake. Mwamba wa Lusaka naweza nikasema ni Mungu wa mpira, kwa maana mpira unamtii Mwamba wa Lusaka. Kwa hiyo kumfanyisha Faisal Salim na Mwamba wa Lusaka ni kuifananisha mbingu na ardhi bado. Japokuwa Fei ni moja kati ya mchezaji mzuri, anafanya vizuri, lakini sio level ya Chama.
Unahisi kwa nini wanayanga wanapenda kumfananisha Faisal na Chama, na kwa nini pia kuna muda tunaona anafananishwa Chama na Aziz Ki?
Mimi sijui sasa, unabidi ukawaulize wao kwa nini wao wanaona muda wote wanamfanya, yani wao mara wamfananisha na Ziki, mara sijui mara huyo Fei na nini. Kwa sasa inabidi utenge muda ukawaulize, yani kwa nini wao, sisi mbona hatumfananishi mchezaji wao yoyote na mchezaji wetu? Sisi mbona hatuwafananishi? Sisi tupo, sisi tunacheza, hatufananishi yoyote na mchezaji wao. Kwa hiyo wao watengie muda uende ukawaulize, sasa jamani, mbona nyie tu ndio mnaonekana kumfananisha huyu Chama na Fei, mbona Simba hawajawahi kumfananisha Fei na Chama? Sisi tunakataa, hatutaki mchezaji wetu afananishwe na mchezaji yoyote. Kwa hiyo tenga muda ndugu yangu, kawaulize wananchi. Wao wana majibu sahihi, mimi sina majibu yao.
Utofauti wa mbio za Okrah na utofauti wa mbio za wachezaji wengine ni nini?
Wachezaji wa mbio nyingine wengine wanakimbia kama riadha, lakini Okrah anakimbia mikimbio yenye hatari. Yeah, kwa hiyo kuna wengine wanakimbiaga tu mpaka mpira unatoka. Wengine wanakimbiaga riadha, wengine wanakimbia mbio za football. Umenielewa? Yeah, yani mbio za Okrah the Magic yani zina athari. Wengine mbio zao ni za kawaida tu, wanakimbia mpaka mwisho wa uwanja. Yani wanachojua ni mbio tu. Kungekuwa kuna mashindano ya riadha hapa basi yule jamaa angeweza kushika namba 1. Tuisila Kisinda ana maajabu. Alafu huwezi kumfananisha na huwezi kufananisha mbio za, yani mbio zake kama mbio za mwenge tu.
Wanasema ni beaten inaendelea, kila mkiotaka kuwabania ivunjike, wanaishikilia. Mechi ilikuwa mnatamani angepoteza dhidi ya Singida, amempiga 4 Singida, timu ya kwanza imefunga goli nyingi na Yanga kuliko timu yote kwenye msimu huu. Unaiona ni beaten ya Yanga kwenda kusimamika kwa nani?
Mimi isimamike au isisimamike, hilo ni jukumu lao. Sisi hatupo huko kwenye unbeaten. Sisi kaka tusimame tuanze kupiga makofi, sisi hatuimbi mapambio. Kwa hiyo acha wao wafurahie unbeaten. Sisi furaha yetu ni pale ambapo tutaiona klabu yetu itaingia hatua ya nusu finali klabu bingwa. Hiyo ndio furaha yetu kubwa, na kuhakikisha kwamba inatimiza malengo yake yote ambayo imejiwekea msimu huu. Moja kati ya lengo ni kutoa ubingwa huu, lakini pia kuchukua FA Cup, lakini pia kuingia hatua nusu finali klabu bingwa. Hapo tutasimama na kupongeza, lakini hatuwezi kusimama na kupongeza kwa sababu tuko unbeaten. Ni vitu vidogo, afu sisi tushafanyaga hivyo. Yeah, kwa hiyo kwetu sio ajabu.
Si Mungu anakupa unachostahili, sio unachokitaka. Kwa wale wamepewa wanachostahili.
Wao wamepewa unbeaten. Sisi tunapewa nusu finali. Sisi tunataka hivyo yani, hiyo ndio furaha. Yaani sisi mashabiki wa Simba tuna level yetu tofauti. Yaani kuna level ambayo tumefikia haipo kishabiki, maandazi. Sisi tunazungumzia football. Yeah. Kwa hiyo wao acha washerekee, ndio furaha yao. Yeah.
Ulijisikiaje ama ulichekaje kuona Yanga anafurahi kuingia makundi ya shirikisho?
Of course kwanza niliwapongeza kwa sababu walicheza mpira mzuri. Mechi yao ya mwisho walicheza mpira mzuri sana. Utakuwa mtu wa ajabu kama usingewapongeza. Mpira ambao wamecheza ugenini wamecheza mpira mzuri. Lakini ukija kwenye swala sasa hilo la kuingia makundi, wao wenyewe wanajua yale makundi ya ruza. Kwa hiyo yani sometimes wanatamani wapige makofi washangilie, lakini wakikumbuka kwamba msemaji wao yule aliyofungiwa alisema kwamba ni kundi la maruza, basi wananyongonyewa kabisa. Ni kundi la maruza kama maruza wengine, watu waliofeli. Yeah.
Umeona moto wa Mayele?
Ni wa kawaida.
Wanataka kufananisha Mayele na Moses Phiri ni kusasa kufananisha 100 na milioni 200.
Kufananisha Mayele na Moses Phiri. Nani amewahi kumfananisha? Hatujawahi. Sisi hatuwezi kumfananisha mchezaji wetu na mchezaji wao. Wao ndio wana force kiki kwa wachezaji wetu. Kwani huyo Moses Phiri ana magoli mangapi?
6.
Mayele ni striker halisi kabisa. Moses Phiri ni forward namba 10 ambayo ukimchezesha striker, unamchezesha striker wa kumuibia, sio halisi. Umenielewa?
Kwa hiyo ndio utofauti huo. Namba 10 ana magoli zaidi ya forward. Kwa hiyo Phiri ana magoli 6 na Mayele ana magoli 6. John Bocco mechi moja na magoli 3. Kwa hiyo